Maumivu ya dunia. Penzi la machozi, familia zinavunjika gizani kimya. Penzi la machozi, mapenzi ya uongo yamevaa sura ya dhahabu. Penzi la machozi, nilikupa moyo ukauchezea kama mzaa. Penzi la machozi, ahadi zako zilikuwa sumu nyuma ya tabasamu safi. Penzi la machozi, ulisaliti bila huruma, ukasema ni bahati mbaya. Penzi la machozi, nikabaki na maswali yasiyo na majibu moyoni. Penzi la machozi, ulisema milele, kumbe ulikuwa unapita tu. Penzi la machozi, machozi yangu yakawa lugha ya kimya usiku.
Ni ya kwako au kuna tajiri?
Kuna tajiri bro.
Da, aisee pole. Hii kazi huwezi ukatoboa mdogo wangu. Lazima niondoke na wewe. Sawa? Yaani tutapanga tuondoke wote. Kuna mission nayo kwenda kukupa utapata maslahi.
Penzi la machozi, maumivu ya kweli yasiyo na huruma. Penzi la machozi, mioyo imechoka kubeba maumivu ya dunia. Penzi la machozi, familia zinavunjika gizani kimya. Penzi la machozi, mapenzi ya uongo yamevaa sura ya dhahabu. Penzi la machozi, nilikupa moyo ukauchezea kama mzaa. Penzi la machozi, ahadi zako zilikuwa sumu nyuma ya tabasamu safi. Penzi la machozi, ulisaliti bila huruma, ukasema ni bahati mbaya. Penzi la machozi, nikabaki na maswali yasiyo na majibu moyoni. Penzi la machozi, ulisema milele, kumbe ulikuwa unapita tu. Penzi la machozi, machozi yangu yakawa lugha ya kimya usiku. Penzi la machozi, marafiki waliniona mjinga nikiamini uongo. Penzi la machozi, moyo wangu kawa gereza la kumbukumbu zako. Penzi la machozi linaniumiza kila nikikumbuka tulipotoka. Penzi la machozi, ahadi zako
We mke wangu, mbona uko sawa? Nakuona uko tofauti. Au umechoka sana na safari?
Sijapenda kumtoa huko mtu nje halafu unamleta humu ndani, hata kama mtu mmehaso muda kipindi, yani hicho kipindi kirefu chote kilichopita, lakini sijapenda mmemtoa huko alafu unakuja tu kumleta ndani. Seriously.
Hapana, sio hivyo. Mimi huyo kijana aliwahi kunisaidia sana.
Hivi nikuulize swali, ni wangapi huko ambao wana shida nyumbani au nyumbani kwetu sisi ni wangapi ambao watu huko wanapata tabu? Leo hii mtu back tu, yani from nowhere anakuja tu nyumbani hapa umsaidie. Seriously. I don't like that, my husband. No. Yani hivyo I can't. Naomba tu aondoke. Hivyo.
Lazima uwe na kumbukumbu. Kama mtu aliwahi kukusaidia, lazima uwe unakumbuka. Tumsaidie tu.
Seriously. Husband, just tell me.
Sikia, basi mimi nikuombe, hata wao pia tutawasaidia, lakini mimi naomba tuanze na huyu kwanza. Hata hivyo nataka nimtafutie kazi, kwa hiyo tutakuwa naye hapa kwa muda mfupi,
Kwa siku gani ataondoka?
walau ndani ya miezi 2 nitakuwa tayari. Mke wangu, naomba tumsaidie tu, naomba tu ulale, au hayo mambo yataisha.
Kweli.
Tafanya mpango tu. Njoo baba, sio moyo kondeti.
Uko sawa?
Uko sawa.
Mm?
Alafu umekumbuka nini kwamba kuna kitu utanifanyia?
Mm. Nitafanya
Sawa.
kesho au kesho kutwa. Sawa.
Mm.
Pole.
Pole na nini tena shoga yangu? Shoga yangu, ndo maisha yetu haya. Sasa tutafanyeje? Twende tukachote wapi? Huku hakuna mabomba. Kama unavyoona tu tunaujia maji kisimani.
Pole. Hadi nakuonea huruma.
Tumeshakuwa.
Sasa rafiki yangu, na kaubuyu, uko tayari kunisikiliza?
Shoga yangu, mimi na wewe tena, mimi nipo tayari kukusikiliza.
Naomba utege masikio na unisikilize.
Ndio.
Sasa rafiki yangu, nina kakaangu mjini, ila kakaangu anatafuta mchumba. Nimejitahidi, nimezunguka humu, ila sijaona mwanamke wa kunivutia, ila wewe rafiki yangu ndio umenivutia. Uko tayari?
Hivi shoga yangu, hicho unachoongea unamaanisha kinatoka ndani ya moyo wako? Kama unamaanisha shoga yangu, mimi nipo tayari. Mimi na wewe tena, mimi nipo tayari kabisa kwa moyo wote. Shoga yangu, kama unavyojua sisi huku kijijini huku, mimi nina wazazi, nina ndugu zangu. Kwa hiyo natakiwa kaka yako atoke kule mjini aje hapa kijijini, aje ajitambulishe kwa wazazi wangu, na mimi nimuone, nimjue na yeye anijue. Sijui kweli atanipenda kweli. Shoga yangu, mimi maisha ya mjini nitaweza kweli? Yaani kule ninavyojua kule, yaani kule kuna wadada kule, sawa, wako vizuri, wanaongea Kiswahili. Sasa mimi ambaye sijui Kiswahili naenda kuongea nini huko? Hebu niambie. Yaani mimi hadi nacheka mwenyewe tu na shida cha kusema. Yaani mimi jamani, huko mimi nitaweza kweli? Mimi siwezi shoga yangu mjini, mimi siwezi. Nilivyo mshamba hivi, hebu nione tu hata ndara zenyewe jamani, mimi nitaweza kweli shoga? Mimi siwezi. Siwezi. Kwanza kule jinsi wanavyojua kuongea, mimi naye na makisukuma yangu. Kama unavyojua huko kijijini tunaongea tu mavisukuma. Yaani kama unavyojua ni mimi kwa kweli mjini siwezi Kiswahili.
Rafiki yangu, hayo yote unayoyaongea hata yasikupe shida wala yasikupe homa. We kikubwa ukifika mjini, sijui Kiswahili, kwani Kiswahili kitu gani? Kiswahili si lugha ya taifa tu, hata usijali utakielewa. Na yani na nitajitahidi nimwambie kakaangu, yani wifi yangu wewe, si huyo wifi, kubali basi, usije ukaniangusha, maana mimi nishatiki mwenzio. Ujue kabisa wewe mimi nimependa wewe wifi yangu, maana vitu vya kakaangu hivyo.
Haya shoga yangu.
Maji. Bebe maji. Unaenda kupika nini?
Taenda kupika makande, unajua tena.
Haina shida, ukiivisha utaniita basi.
Hodi.
Karibu.
Asante.
Pita. Aileen.
Wow.
Karibu. Karibu Maya. Za wewe.
Nzuri za wewe.
Safi za huko.
Nzuri.
Tupo.
Asante.
Niambie.
Poa za safari.
Safi.
Pole na safari jamani.
Asante, umeshachukua mwenzako.
Nakuona.
Umeona?
Pole mwaya.
Asante.
Yaani hapa nimekuja wangu wangu. Sio kwa simu hizo shoga yangu.
Acha.
Kwa kuna ubuyu sio bure.
Tena ubuyu wa moto shoga.
We, hebu nipatie kwanza.
Aha, mimi nawe tena.
Eh, kwenye ubuyu tena hapo ndo penyewe.
Sikiliza basi. Ile tunaingia hivi mjini pa. Mr. akasema kwamba bana hapa inabidi kwanza tupite wapi? Tupite kaushi. Tukapita kwenda kuosha gari vizuri tu. Baada ya muda kidogo, Mr. akamwona rafiki yake ni kituko
Ah, sijaelewa mkaka mdada.
wa kiume shoga.
Nikafikiri shoga yangu ni mdada maana ushapata mke mwenza wewe.
Awe, naanzaje? Najikubali.
Au sio?
Ah, wewe acha.
Ah, kwa hilo tu nakuaminia shoga yangu.
Mara akamtuma nani? Akamtuma yule mkaka fulani hivi. Nitie huyo. Yule mkaka si ndio kuja? Unanikumbuka mimi? Atomic yule na mimi naitwa Igogo. Ndugu yangu
Jina lenyewe kwanza. Nani?
Igogo.
Mama yangu.
Umekunywa mitishamba. Sina namwangalia mtu mwenyewe anayefanana.
Wewe.
Bora kimbia.
Ah, hebu usiniambie.
Si tukatoka bora hata wewe mzuri.
Kwamba mzuri sana au?
Yaani yuko lafu lafu. Haeleweki. Afu kwanza ni ana ile uzito fulani vya kwenye mgongo yake. Tukatoka. Baada ya hapo tumeanza sasa ile harakati za kuondoka, mara tunaondoka naye. Hii kazi hawezi kufanya. Mbombe zikawa nyingi. Unajua shemeji yako?
Muelewa vizuri.
Akiganda ameganda.
Hebu kwanza kwamba kumbeba kuja naye hapo nyumbani kuna maana gani?
Tunapoongea hivi yumo.
Wewe umeshasema mtu mwenyewe ni kituko.
Ni kituko kweli?
Na wewe shogangu unakubalije unaletewa kituko nyumbani kwako?
Si unamjua shemeji yako jinsi alivyo king'ang'a? Akitaka kitu ametaka.
Ni kwako shogangu na upole wako. Ingekuwa kwangu mimi Aileen. Subutu, huwezi kanyaga kwangu.
Naomba nikuulize swali.
Uliza.
Unaweza kubishana na mwanaume wewe?
Vizuri sana. Yaani sina uwezo wa kupigana naye kwa ngumi, ila kwa mdomo. I say.
Acha bana maneno yako. Ngoja nikuitie.
Hebu niitie kwanza hicho kituko chenyewe nikione.
Shemeji! Shemeji!
Naam shemeji.
Njoo mara moja. Ngoja ukione kituko. Habari ya muda.
Salama tu.
Huko ndani ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa nimelala tu ndani.
Ulikuwa umelala.
Yeah.
Nimekuita umsalimie ndugu yangu.
Ndugu yako?
Ndio.
Mambo shem?
Poa mambo.
Niko poa.
Unaweza kwenda kuendelea na kazi zako.
Okay. Karibu.
Asante.
La machozi, nilikupa moyo ukauchezea kama mzaha. Penzi la machozi, ahadi zako zilikuwa sumu nyuma ya tabasamu safi. Penzi la machozi, ulisaliti bila huruma, ukasema ni bahati mbaya. Penzi la machozi, nikabaki na maswali yasiyo na majibu moyoni. Penzi la machozi, ulisema milele
Aileen. Aileen. Aileen!
yangu yakawa lugha ya kimya usiku. Penzi la machozi, na rafiki waliniona mjinga nikiamini uongo. Penzi la machozi.